Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Naibu wa chifu kaunti ya Wajir anayehusishwa na tuhuma za ubakaji akifikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ubakaji nje ya mahakama, kukizuka kizaazaa baada ya familia ya msichana huyo wa kidato cha tatu kudai kuwa kuna njama ya kuvuruga kesi hiyo na kumnyima haki msichana huyo.
Msichana hana haki, mwanamke hana haki, sisi hatuna haki katika Kenya, haki tunateswa, tunanyanyaswa.
Baada ya uchunguzi kukamilika, ilitarajiwa kuwa mkuu wa upelelezi kaunti ya Wajir angemfikisha mshukiwa katika mahakama ya Wajir. Kinachoshangaza familia ni kwa nini kesi hiyo ilihamishwa hadi mjini Garissa, wakisema kuwa kuna njama ya kuvuruga kesi hiyo.
Mwenye kesi ni yule pale analala pale, unamwona vile anavulia. Mtoto wake hajapata haki yake. Kwa nini kesi ipelekwe Garissa? Garissa ni nani anaishi? Kama huyo chifu kwake ni Arbakaransi, huyu mama kwake ni Arbakaransi, huko anapelekewa nani?
Akisimama mbele ya mahakama mjini Garissa, mshukiwa huyo ubakaji Kalmos Shale ameiomba mahakama kumpa dhamana, lakini hakimu Cosmas Maundo amemnyima dhamana hiyo na kuagiza azuiliwe hadi wiki ijayo, wakati ambapo kesi yake itasikilizwa na kuamuliwa. Familia ya msichana huyu inalilia haki, matumaini yao yakiwa kuwa haki itatendeka na mshukiwa kuchukuliwa hatua, wakiongeza kuwa msichana huyu ameathirika pakubwa kutokana na dhuluma hii. Yakijiri haya, Rais Uhuru Kenyatta ameingilia kati suala la mimba za utotoni na dhuluma wasichana, akitoa onyo kali kwa machifu na manaibu wao kwa kuwataka kuwajibika, la sivyo machifu watachukuliwa hatua.
You must also be firm. Vile naona Natembeya akiongea huko, hiyo ndio kuonesha kuna serikali, sio kwenda kupembeleza kila saa. Unasimama unaonesha kuna serikali hapa.
Rais ametoa amri kuwa iwapo kutatokea kisa cha mimba za utotoni, chifu wa eneo hilo atalazimika kuchukua majukumu ya kumlinda mtoto huyo mwenye mimba na kugharamia mahitaji yake yote hadi pale atakapojifungua, kabla uchunguzi wa chembechembe za DNA kufanyika na kubaini baba wa mtoto huyo.
Alafu wewe ndio utachukua huyo mzigo na utalipa. Na wewe chief wa area hiyo, wewe lazima utasema, what were you doing when these children were
Ni kinaya kuwa wahudumu wa serikali kama machifu na manaibu wao ambao wamekabidhiwa mamlaka ya kuwalinda raia ndio wanaopatikana kwenye tuhuma za ubakaji na utovu wa usalama. Usemi huu wa rais ukionekana kuwafungua macho machifu na manaibu wao na kuashiria mwamko mpya kwenye serikali za mitaa, na labda hatua hii itakomesha dhuluma hasa za kimapenzi sana kwa watoto. Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, Dennis Chisaka, Watetezi TV.